Naam, shukran mtazamaji, naendelea kutazama KBC Channel 1 kama kawaida, kipindi hewani ni Kudzacha, na hapo awali ulikuwa unatazama Jamvi la Pwani kama kawaida, ikiwa ni sehemu ambayo inatufahamisha mengi kuhusiana na tamaduni za wakazi wa Pwani, ikiwa ni Wamijikenda na mengine mengi ambayo huendelea katika kaunti ya Pwani, na kila Ijumaa huwa inaletwa naye Fahima Ramadhan akihakikisha kuwa ametufunza mengi kuhusiana na mambo ya pwani, ikiwa ni biashara, tamaduni na hata masomo na mambo mengine. Na hapo baadaye, mtazamaji, utakuwa tena unaungana naye akituletea mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na siasa za pwani. Lakini kwa sasa tunaingia magazetini tuweze kufahamisha yaliyomo katika magazeti hii leo. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na hapa nina gazeti la The Standard na taarifa ambayo ni ya kwanza ambayo inaitwa ile headline inasema kuwa NYS 3 bombshell. Kumbuka mtazamaji, miaka ya hapo awali kulikuwa na ile sakata ya NYS ambapo watu wengi waliweza kupatikana kuwa wameweza kufuja pesa za serikali, pesa za NYS, na hivi sasa uchunguzi unasema kuwa bado ile NYS inatumika kuweza kufuja pesa za serikali, wakisema kuwa katika uchunguzi ambao ulifanywa ilipata kuwa kuna zile kandarasi ambazo zinapeanwa kwa njia ambayo sio halali, na hata uchunguzi ambao uliendelea kufanywa ilisema kuwa wakati ambapo watu walienda katika makazi ya NYS walipata kuwa kuna bidhaa ambazo zilikuwa zimefanyiwa ile oversupply, na hivyo wakasema kuwa NYS bado inatumika kama kwa jina la kimombo cash cow, ambapo wanakandarasi wanachukua kandarasi ikiwa tu ni namna ya kuweza kufuja pesa, sio tu kuweza kufanya kazi zao kama wanakandarasi. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa pili kuna taarifa ambayo inasema LSK ambayo ni muungano wa mawakili sues AG and Health Ministry over 209 billion data deal with US. Mawakili hao wa LSK wanasema kuwa kuna ile MOU ama ile deal ambayo iliweza kutiwa saini ikiwa ni kati ya Wizara ya Afya na taifa la Kenya, na ilikuwa ni wiki kadhaa tu mwaka wa 2022 ambapo Rais William Ruto aliweza kufika Marekani, na ikiwa ni mojawapo ya zile MOUs ambazo ziliweza kutiwa saini, mojawapo ilikuwa ni kuhusu afya ambayo iliweza kusema kuwa kwa miaka zaidi ya 20 nadhani Kenya itakuwa inashirikiana na Marekani kuweza kuhakikisha kuwa shughuli za afya zimetekelezwa. Kumbuka mtazamaji, hii ni baada ya Rais Trump kuweza kutoa misaada ambayo ilikuwa inapatikana kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali kama USAID, lakini baadaye akaweza kuleta zile MOU za kuhakikisha kuwa mataifa kadhaa ya Afrika yameweza kushirikiana na Marekani katika kutoa huduma za afya, na mojawapo ya mataifa hayo yalikuwa Kenya. Na hivyo LSK imeweza kusema kuwa kuna dosari katika ile MOU, na hivyo imeweza kushtaki AG kusema kuwa pesa hizo bilioni 209 ile MOU sio halali kulingana na mtazamaji. Bila shaka ni taarifa ambayo tutaendelea tu kujua ni vipi mahakama itaweza kupatiana suluhu kuhusiana na swala hilo. Na kwenye gazeti hili bado la The Standard, kwenye ukurasa huo wa pili kuna taarifa kuhusiana na mchungaji Mackenzie kutoka Mombasa ambaye anasema Mackenzie told his followers that Jesus will not return because they were unclean. Mtazamaji, kuwa na matatizo kuhusiana na kanisa la wachungaji hao Mackenzie na katika eneo la Mombasa kutokana na zile itikadi kali ambazo wafuasi wa makanisa hayo wamekuwa wakifuatilia, na hivyo inasemekana kuwa mchungaji huyo ameweza kuambia wafuasi wake kuwa wao ndio ambao wanachelewesha kurudi kwa Yesu. Sijui ni kwa namna gani, lakini ameambiwa kuwa wako unclean, hawajakuwa wasafi kiasi, na hivyo afisa wa polisi inasema a police officer has testified before court that controversial preacher Paul Mackenzie aliweza kuwaambia wafuasi wake katika eneo la Shakahola. Bila shaka mtazamaji utafahamu kuwa ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda sana, hata kufuatia miili ambayo ilikuwa ikipatikana katika eneo la Shakahola, na hivyo wachungaji kadhaa na hata maafisa wa polisi wameweza kuwa wakifika mahakamani kuweza kutoa ushahidi wao kuhusiana na ni kipi kilichopelekea watu hawa kupoteza maisha na miili yao kuweza kupatikana katika eneo la Shakahola. Na mtazamaji, kwa taarifa zaidi kuhusiana ambayo waweza kujipatia gazeti lako la The Standard uweze kusoma zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Na kwenye ukurasa wa tatu kuna taarifa kuhusiana na jamaa mmoja ambaye ameweza kushtaki kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Anasema kuwa ile SIM card yake iliweza kupatiwa Mtu tofauti, ile ownership yake iliweza kuwa transferred kwa mtu tofauti bila yeye kuulizwa. Kwa hivyo taarifa hiyo inasema kuwa Mwaniki, jamaa huyo anafahamika kwa jina Mwaniki, amesema his number was transferred to a new owner without his consent. He says the transfer has impeded his right to earn as it also affects his customers. Bila shaka mtazamaji, sio jambo la kawaida kuwa nambari yako ya simu inaweza kupewa mtu mwingine, lakini jamaa huyu anasema kuwa kampuni hiyo ya mawasiliano iliweza kuchukua namba yake, transfer ile ownership, na hivyo kuweza kutatiza pakubwa shughuli yake ya mawasiliano. Na mtazamaji, kuna taarifa kutoka Nakuru ambayo inasema suspect in 1.2 million heroin seizure freed on bond. Kuna jamaa ambaye aliweza kufikishwa mahakamani baada ya yeye kukamatwa na dawa za kulevya aina ya heroin yenye thamani ya shilingi milioni 1.2 na jaji ama magistrate, samahani, ule principal magistrate wa pale Nakuru ambaye ni Vincent Adet aliweza kumwachilia kwa bond. Na jamaa huyo alikuwa anafahamika kama Kariuki ambaye aliweza kupatikana na dawa hizo za kulevya zenye thamani ya shilingi milioni 1.2 na aliweza kufikishwa mahakamani katika kaunti ya Nakuru. Na mtazamaji, tukiendelea mbele bado kuna taarifa kuhusu, unafahamu kwa taifa la Uganda linafanya uchaguzi, na kuna taarifa ambayo inasema Uganda elections marred by delays and technical hitches. Na mtazamaji, kama umekuwa ukiona pale mtandaoni, kumeweza kuwa na matatizo ya internet ama wifi pale katika nchi ya Uganda huku uchaguzi ukiendelea, na taarifa hii inasema kuwa President Yoweri Museveni ambaye ni mmoja wapo ambaye ni mgombea katika uchaguzi huu and his opponent Bobi Wine ambaye pia ni mgombea mwingine say Electoral Commission staff may have interfered with the KM kits. Na kuna taarifa ambayo ilitolewa na BBC nasema kuwa uchaguzi huo ambao unaendelea katika nchi ya Uganda umeweza kuwa na matatizo. Hii ni kufuatia ile slowdown ama shutdown ya mtandao katika taifa hilo. Na bila shaka mtazamaji, tunatumai kuwa uchaguzi huu wa Uganda utaweza kufanyika kwa njia ya amani na kutaweza kuwa na machafuko ili waweze kumchagua rais ambaye ataweza kuitawala taifa hilo kwa miaka mingine kabla ya uchaguzi huo mwingine. Na tukirudi hapa Nairobi, mtazamaji, kwenye ukurasa wa 7 kuna taarifa kuhusiana na ubomoaji ambao ulifanyika karibu na eneo la Nyayo Stadium, na ubomoaji huo mtazamaji ulikuwa wa mali ambayo inasemekana ni ya gavana wa kaunti ya Kiambu ambaye ni Wamatangi ama Kimani, Mheshimiwa Kimani Wamatangi, na mali ya mamilioni kadhaa iliweza kubomolewa katika eneo hilo, wakisema kuwa sehemu hiyo ni ardhi ya serikali, na hivyo ilisemekana kuwa ubomoaji huo labda uliweza kufanyika ili serikali iweze kupata kipande chake cha ardhi. Na taarifa hiyo inasema the structures on Kenya Railways land were demolished in the early hours of Tuesday, na maafisa wa polisi waliweza kupata wakati mgumu. Ndio taarifa hiyo kwenye ukurasa wa 7 wa The Standard nasema kuwa maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kuhakikisha kuwa watu hawajaweza kupora mali hata ingawaje ubomoaji huo tayari ulikuwa umekwisha fanyika. Na kwenye ukurasa wa 8 mtazamaji, kuna taarifa ambayo inasema COTU backs court order on state hiring of private law companies. COTU ambayo ni muungano wa kutetea haki za wafanyikazi imeweza kufika mahakamani na kuweza kupinga ile shughuli ama hatua ya serikali kuweza kuchukua mawakili wa kibinafsi. Nasema kuwa serikali ikiwa itahitaji mawakili inapaswa kutumia tu mawakili ambao tayari wameandikwa pale serikalini, na hivyo haipaswi kujihusisha na kampuni za mawakili ama zile law firms ambazo ni za kibinafsi. Na kabla tuende Mombasa, mtazamaji, kuna taarifa kwenye ukurasa wa 8 ambayo inasema ni masuala ya siasa, ambayo inasema Ruto allies on edge as UDA ODM deal rocks 2027 election plans. Kumbuka mtazamaji, taifa la Kenya mwaka ujao tunatarajia kuingia kwenye uchaguzi, na tayari joto la siasa tumeanza kulisikia, huku wengi wa wanasiasa wakiweza kuchagua mirengo ama vyama ambavyo wataweza kusimama navyo ifikia hapo mwaka wa 2027, na vyama vikuu ikiwa ni UDA na ODM Tayari wanasemekana kuwa na matatizo hapa na pale ambayo ni kawaida tu, mtazamaji, katika vyama vya kisiasa. Na taarifa hii ambayo inasema wale allies ambao wako katika mrengo wa UDA na ODM wanasema kuwa msukosuko ambao unaendelea kati ya vyama hivi utaweza kutatiza pakubwa jinsi vyama hivyo vitaweza kujitokeza kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na kwenye masuala tu bado ya uchaguzi, katika kaunti ya Taita Taveta kuna aliyekuwa wakati mmoja gavana Granton Samboja ambaye anasemekana kuwa tayari ameshaanza kampeni tena katika kaunti hiyo ya Taita Taveta, na taarifa hii inasema former governor Granton Samboja has hit the campaign trail by distributing thousands of branded matchbox. Kwa hivyo inaonekana kuwa atakuwa katika debe ifikiapo mwaka wa 2027 kwenye uchaguzi wa kugombea kuwa gavana wa kaunti hiyo ya Taita Taveta. Na kuna taarifa nyingine, mtazamaji, ambayo inahusiana na mtoto ambaye aliweza kupoteza maisha, na Jaji Justice Mwita aliweza kusema kuwa wazazi wao waweze kufika katika hospitali hiyo ambayo inasema kuwa ilikuwa na utepetevu na kupelekea kupoteza kwa maisha ya mtoto huyo. Na mtazamaji, ni hayo tu yaliyomo magazetini. Bila shaka waweza kujipatia gazeti lako, ikiwa ni The Standard, pia kuna The Star na Daily Nation, uweze kujisomea taarifa tofauti zilizomo kwenye gazeti hizo. Na sasa mtazamaji, tunaelekea moja kwa moja kwenye kaunti ya Mombasa huko Pwani, tuweze kuungana naye Fahima Rahman ambaye leo anafanya mahojiano na Mheshimiwa Karisa Munyika Nzai ambaye ni mshauri wa masuala ya siasa katika ofisi ya Rais, na hii leo watakuwa wanazungumzia utamaduni, urithi, mila, uongozi na siasa za Pwani. Basi mtazamaji, tunampisha Fahima.